Mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Kama kawa?
Full shangwe ya.
Baya bwela.
Ndio msemo na leo ndio inaenda kudhihirisha ubaya ubwela siku ya leo. Yaani ya ule msemo wa ubaya ubwela umekuja kwa namna yake, na siku ya leo ndio kilele cha ubaya ubwela unaenda kudhihirisha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa ndugu yetu hayati baba yetu Benjamin Mkapa.
Kwa nini?
Yaani leo kitu ni kimoja tu, tunakuja kuvunja ule uteja ambao ulikuwa unauongelea kwa muda mrefu. Siku ya leo tunaenda kudhihirisha kwa sababu leo tunawapiga goli tatu. Hakuna sababu yoyote kutokuwafunga siku ya leo kabisa.
Mechi tatu zote mlikufa.
Ya mechi tatu tumekufa. Nadhani hii mechi ya nne ni mechi ya kujiuliza. Ndio maana nikakwambia kwamba hii ndio mechi ya ubaya ubwela. Nadhani katika mechi ambazo zimepita ilikuwa hakuna ubaya ubwela. Sasa hii ya leo ni ubaya ubwela. Ninachosema kabisa, mechi ya leo haina draw, ina goli tatu. Mechi ya leo sasa utajua nani anafungwa goli tatu.
Mfano ndo mkafungwa leo.
Hatufungwi. Hatufungwi.
Unaahidi nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tujaze uwanja kwa ajili ya kwenda kusherehekea ubaya ubwela. Yaani leo tunatakiwa tujaze uwanja, twende tukasupport timu yetu na twende tukashangilia kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha kwa wanasimba wote, na tuenda kudhihirisha furaha siku ya leo. Naamini kabisa kila aliyokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo basi anakuja kusherehekea furaha ya ubaya ubwela siku ya leo.
Hebu panga kosi lako.
Kosi langu mimi kama kawaida naanza na Kamara, sijui umeelewa vizuri, Spider huyo au sio? Mbavu kama kawaida nawapa wakongwe wenyewe. Shabalala nampa na Kapombe ndio nitakaoanza nao. Katikati kama kawaida pale Hamza nadhani iko fiti, atasimama na Shemaloni. Sijui umeelewa. Pale mbele mimi namsogeza nani? Debla namsogeza Ferdinand, sijui namsogeza pale. Sijui umeelewa. Namweka Kibu, namweka na namba nane namweka kama kawaida mzee mwenyewe wa nani wa shughuli zake yani. Anatulia pale. Namba 9 anamsimama kama nani Ateba. Sawa. 10 anakuja kusimama anamweka Aua. Nikimweka 11 nakuja kumalizia mzee wa kutembea Mchale. Ana baya. Kwa hiyo naamini kabisa leo yani hizo hawatoki.
Goli tatu.
Mimi nakuhakikishia. Na najua watu hawataliamini hili. Na ukitaka kuangalia kila mtu anampa asilimia utopolo kutokana na jinsi mechi tatu tulizopoteza. Lakini mimi nasema hivi, yani watakapokuja tutawapokea, lakini wataondoka na goli tatu.
Watakapokuja.
Tutawapokea lakini wataondoka na goli tatu.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.